Bwana wewe. Mwananchi linaandika fedha za faini zinavyopigwa.
Nambara yale yale,
Maana katika hali ya kawaida unategemea kwamba askari polisi yeye ndio mlinzi wa mali za watu, yaani usalama wa raia
kuni mbichi hiyo.
Aibu tunaona sisi.
Yeah.
na mali zao.
Aibu tunaona.
Aibu yenu leo.
Hiyo usisome kwa nguvu wewe.
Hii ni shai. Hii usisome kwa nguvu.
Hii aibu.
Hii
Bwana,
Hebu pige tena.
msuli umeanguka.
hii msuli umeanguka. Hapa msuli umeanguka.
Hapa msuli umeanguka.
Hapo
Fedha za faini zinavyopigwa ni mtandao ndani ya jeshi la polisi ukiwahusisha trafiki na vigogo wa juu.
faini anatoza nani? Mtume. No. Mimi nilivyokuwa kijana na utundu wangu wa mvinyo Vertase, siku moja niliwahi kukutana na ndugu yangu wa usalama au wa raia, nishavesha na yeye kidogo kavaa kiraia, tukapishana, nikajikuta nampeleka polisi polisi.
Ndio. Ah, bwana. Yaani unampeleka polisi polisi.
Polisi.
Yaani wewe uko ushavesha. Mmekutana katika sehemu hizo zenu hizo.
Usiku mwingi yule bwana kanifilimba makofi mimi.
Usiku mwingi.
Nikamwambia hii ni shambulio la kudhuru mwili kisheria, unakwenda polisi.
Kumbe unampeleka polisi ni polisi.
Polisi. Sasa wewe hapa unaniambia kwamba
Sasa fedha za faini zinavyopigwa
faini anatoa nani?
si yeye, yani wewe ukipigwa faini si ile mashine na polisi
Na nani nikipiga faini na nani?
Traffic.
Alafu kupiga maana yake siwezi.
trafiki
Kazi ya polisi ni nini?
kupambana na wezi.
Na hapo inakuwa nini?
Fedha zinazopigwa ni wizi.
Hebu sikia, hebu ngoja.
Hebu.
Yaani kwa kifupi wewe ngoja atajibiwa hapa.
Hebu ngoja. Haya maswali mengi yatajibiwa. Hebu tusikilize.
Sasa fedha za faini zinavyopigwa ni mtandao ndani ya jeshi la polisi ukiwahusisha trafiki pamoja na vigogo wa juu, wachepusha mfumo wa malipo, 10 matatani, wengine washtakiwa.
Sikiliza hivi.
Sasa iko nukuu hapa ya chanzo cha habari inasema, tunaambiwa askari wawili walibainika kuwa na ile mashine ya POS ya kwao binafsi. Kwa hiyo wakikusanya fedha haziendi serikalini. Serikali inapaswa ichunguze matumizi ya mashine hizi, kuna kitu hakiko sawa. Sasa habari picha hapa inamuonyesha askari traffic hapa anaongea na mtu kwenye gari.
Twende taratibu. Twende tu. Wewe twende taratibu.
Tukwenda hii kwa sababu tunakwenda hii kwa sababu
Ngoja, kashfa nzito hii, ujue chumvi.
Tunalifungua hiyo.
ni nzito, unajua hii mambo kwa sababu ni ya wizi na
Twende ndani humo.
Usiliache.
usisha uweze ukapita juu juu tu ukaliacha. Umesikia bwana? Sasa wizi kwa njia ya mifumo, maana imetajwa moja kwa moja ni wizi.
Kwa njia ya mifumo.
Wizi kwa njia ya mifumo ya kimtandao unaendelea kuota mizizi serikalini, safari hii ukiwahusisha baadhi ya askari wa usalama barabarani. Sasa tuhuma zao katika wizi, inadaiwa askari hao wanatumia mashine binafsi. Hii inaitwa point of sale, yani POS.
Ndio.
Na fedha wanazokusanya kutokana na makosa ya ukiukwaji wa sheria za barabarani kwa madereva haziingii zile kumbe serikalini. Unaona bwana? Haziingii moja kwa moja, bali zinaenda kwenye mifuko yao kwa kutumia mifumo hiyo.
Kwa mujibu wa Mwananchi.
Kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi la leo.
Iweke hivyo.
Unaona bwana? Sasa wizi unavyofanyika, jinsi unavyofanyika.
Hapo. Aibu naona mimi.
Sasa mwanazuoni wa mifumo ya kompyuta wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Fatuma Simba, anasema wizi wa namna hiyo unawezekana kwa kuhamisha mfumo. Yaani wewe unauhamisha ule mfumo. Yaani malipo ya mtandao, kuna mfumo unaowezesha kupeleka fedha kwa mpokeaji aliyelengwa, na usipokuwa na ulinzi mahiri unaweza kuingiliwa na fedha kubadilishwa njia. Yaani zile fedha zile wakati zinakwenda kwa mpokeaji aliyolengwa ambaye ni serikali, wewe unazitokea kwa katikati pale.
Tunatumia neno kuchepusha.
Unazichepusha zile. Badala ya kuingia katika hii njia ya lami, wewe unaingia katika njia ya mchepuko ile.
Simba ameongea vizuri sana. Mtaalamu kaongea very, very simple.
Mtaalamu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Very simple. Ni kama wewe sasa hivi ukienda supermarket. Ziko supermarket, ukienda hapa Shoppers hapa.
Kwa mfano Shoppers.
Kuna maduka kibao hapa. Na kila moja ina huduma tofauti tofauti ya POS.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo ina maana pale Kila POS ina mfumo wake. Kwa hiyo mimi naweza kaja asubuhi pale nimesimama barabarani na kimashine changu. Kumbe kile kiko kwenye mfumo wapi?
Wa kwako.
Wa kwangu tofauti.
Ila imefanana na nyingine.
So
Zote imefanana vizuri vile.
Kurasa za magazeti.